Wetu wa NYTV, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia chaneli yetu ya NYTV. Kama nilivyokuambia hapo awali ya kwamba tulikuwa na kongamano zuri kabisa la Smart Pastors ambalo limefanyika hapa Roma Complex, na hapa ninaye mwasisi au mbeba maono wa Smart Pastors. Atatuambia amefanya kwa muda gani na pengine tuweze kujua impact ambayo imepatikana kwa wale wachungaji ambao wamekuwa wakihudhuria, na kwa sababu yuko hapa atatujuza mengi na atasema kile ambacho pengine kimepatikana kutokana na wale ambao wameweza kutoa maoni kufuatana na ili kongamano ambalo limekuwa ni la baraka sana kwa wachungaji ambao wamekuwa wakihudhuria kongamano hili la Smart Pastors. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Kwa wale ambao wanatufuatilia wapende kukufahamu kwamba wewe ni nani, lakini pia wajue kwamba ni kipi ambacho kilikusukuma haswa kuanzisha hii program ya Smart Pastors. Karibu.
Kwanza kabisa ni kushukuru ndugu mtangazaji na NYTV kama huduma. Kwa kweli tunawashukuru kwa jinsi ambavyo mnapeleka hewani matukio yetu. Hata mwaka jana Smart Pastor, kuna watu walinipigia simu kwa sababu wengine kutoka Marekani walinipigia simu. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa wadau wazuri kwenye hizi shughuli zetu. Katika Smart Pastor tunaita wachungaji, tunapendelea ikiwezekana waje na wenzi wao, ambapo tunajifunza hasa zaidi mambo ya utawala wa kanisa na mambo ya uongozi kwa ujumla na mambo ya maendeleo ya kanisa. Kwa hiyo tunapenda kutiana moyo kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba kila mtumishi mahali alipo yeye mwenyewe akue na aonyeshe matunda katika maisha yake mwenyewe, lakini huduma yake pia ionyeshe matunda kwenye eneo la miundombinu, kwenye eneo la mifumo na kwenye eneo la kiroho. Ni vitu gani ambavyo vinaonyesha dhahiri kwamba kazi inaendelea. Lakini katika hayo tunahimiza sana mambo ya utawala wa fedha. Kwa hiyo katika utawala tunapozungumzia hatuachi kuongelea mambo ya fedha, kwa sababu tunajua kwa njia hiyo mtu anaweza kuwa mfanisi. Ufanisi unatokana na matumizi mazuri ya fedha, na hivyo tunazungumza pia mambo hayo. Lakini kuna shuhuda nyingi kama ulivyosema mtangazaji kwamba niseme mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Kuna watu ambao kwa kuja kwetu wanaanza wale ambao alikuwa anafanya kila kitu, matoleo anakusanya mwenyewe, kama ni kununua vitu mchungaji anaenda mwenyewe. Kuna mmoja ametoa ushuhuda leo kwamba sasa hivi ameunda kamati ya maendeleo na kuna watu ambao wanafanya hizo kazi, yeye anaidhinisha. Kwa hiyo kuna mabadiliko, kuna matokeo, na kuna watu ambao pia katika kuhudhuria semina hizi wanapanuka kimaono. Kama alikuwa anawaza kama ndio hapo hapo atafia, anakuta kumbe kuna mambo mengine ambayo anaweza akafanya kwa ajili ya jamii. Lakini wengine maisha yao ya kiroho, kwa sababu pia tunaongea juu ya private life, maisha ya siri ya binafsi ya uhusiano wa mchungaji na Mungu, asije akaishia kwenye huduma, mambo ya huduma tu, lakini hana muda na Mungu na hatoi kipaumbele kusoma neno la Mungu kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta anaanza sasa kutoa kipaumbele kinachotakiwa, kwanza Mungu, pili kazi ya Mungu.
Pengine nipende kufahamu kwa sababu kwangu binafsi nimehudhuria mara mbili. Sasa sijajua pengine ishaanza huko nyuma au ndo huu ndio mwaka wa pili.
Asante kwa swali hilo ndugu yangu. Tulianza mwaka mmoja kabla, lakini kanisani, na tulianza na hawa wadau, partners wetu ambao nilikuwa nimewaomba miaka mingi iliyopita, baada ya kwamba nimepata mzigo wa kuhudumia wachungaji na hasa kwenye mambo ya utawala na uongozi. Sasa wao, mmoja wao ni mwalimu wangu aliyenifundisha wakati nachukua Degree ya udokta kule Marekani. Sasa mmoja wa walimu wangu aliyenifundisha uongozi nilimshirikisha kwamba natamani kufundisha pia elimu iwafikie wachungaji wengine. Kwa hivyo tukaanza kuongea, imechukua miaka kadhaa wakati tunaendelea na mfuatilia, lakini kwa hiyo tulianza kwanza walipokuja tu kunitembelea kuona nini kinaendelea, nikawa nimeandaa mkutano kwa wachungaji tukafanyia kanisani. Lakini baada ya hapo nikawashirikisha kwamba ningependa kiwe ni kitu cha wachungaji wa madhehebu mbalimbali ya Kipentekoste na hata mengine wakiitaka, ili sasa isiwe tu ni kwa ajili ya watu wachache. Kwa hiyo tukaanza, nikawaambia kwamba ningependa pia tuwe tunafanya kila mwaka. Kwa hiyo ndio maana tukaita Smart Pastor Annual Conference, kwamba ni mkutano wa mwaka wa Smart Pastor. Kwa hiyo sasa tulianza mwaka jana tukazindua, ikawa Smart Pastor mwaka wa kwanza, na huu kama ulivyosema ni mwaka wa pili. Sasa kwa sababu tulianza na wewe, ndio maana unaona hii ni mara yako ya pili.
Nikushukuru sana, lakini nipende kujua mnawasaidiaje watu wa mikoani, kwa sababu hii nimeona kama inafanyika hapa Dodoma, lakini kuna watu wengine ambao ni wa mikoani pengine wangetamani na wao kuwa miongoni mwa wale ambao wanahudhuria hii semina. Kama mbeba maono, una malengo gani juu ya wa mikoani?
Niko na mazungumzo na partners na wenzangu, nimeshawashirikisha kwamba ningependa katika miaka inayokuja ikiwezekana tuwe tunahama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine na mkoa mwingine. Kwa hivyo ni kitu tuko kwenye mazungumzo, kwa sababu ningependa kweli hii huduma isiishie Dodoma, tuwafikie na wachungaji wengine wa maeneo mengine.
Semina tumemaliza siku ya leo.
Ndiyo.
Kuna kingine ambacho pengine ungependa mtazamaji aweze kusikia kutoka kwako?
Mara nyingi mara baada ya semina hii, kwa sababu wadau hawa pia niliwashirikisha maono mengine ya kuhusu kuongea na kuwapa changamoto wanataaluma. Kanisa letu sisi, moja ya maono ni kuwafikia wanataaluma katika misheni yetu. Namna mojawapo ya kuwafikia wanataaluma ni kwa njia ya kuandaa tunaita professional gathering, professional gathering, kusanyiko la wanataaluma ambapo tunakuwa na mada zinazohusu kazi, zinahusu biashara, zinahusu utumishi. Sasa kama Wakristo tutakuwaje watumishi ambao tuna ufanisi, ambao tuna uadilifu, lakini ambao tunafanya kazi kwa ubora, na kama ni biashara pia tunafanya kwa ubora na inakuwa. Kwa hivyo mara baada ya Smart Pastor tunapomaliza kila mwaka siku hiyo hiyo ya Jumamosi jioni tunakusanyika na wanataaluma mbalimbali. Hata hivi ninavyoongea kuna hiyo talk ama huo mjadala wa wanataaluma unaendelea.
Nikushukuru sana, na unapomalizia pengine una neno la mwisho kwa wale ambao wanatutazama hawajui kama mwakani pengine semina hii itakuwepo au haitakuwepo, na kama una lingine lolote lile ambalo unataka kuzungumza naye tufuatilia, karibu.
Asante sana. Kabla sijasema juu ya way forward ama nini kitaendelea, niseme tu kwamba katika professional gathering ya mwaka huu tumebahatika kumpata Dr. Joe Mzuanda ambaye ni mwanzilishi na managing director wa Freight, Jambo Freight Limited, ambayo ni kampuni ya usafirishaji na ya logistics kule Dar es Salaam, ambayo ni kampuni kubwa sana na miaka karibu 38 sasa, na yeye ndio mwanzilishi na anaendelea kuisimamia. Kwa hiyo yeye kama Mkristo amekubali kuja kuzungumza na wanataaluma ili kuweza kuona ni namna gani wanaweza wakamtumikia Mungu kupitia biashara zao. Hivi vitu vitaendelea mwakani. Pia tuna Smart Pastor kama kawaida, na tutaendelea kutoa taarifa zaidi, lakini tunayo Smart Pastor, tunayo pia Professional Gathering ambayo yote yanakwenda sambamba na maono ya kanisa letu la TAG Kana Dodoma. Asanteni sana. Natumika pamoja na mke wangu anaitwa Faraja Hamuli, mkurugenzi wa WWK Taifa katika kanisa la Assemblies of God Tanzania. Mungu awabariki sana. Asante.
Naam, mbele yangu ni miongoni mwa viongozi ambao wako kanisani, lakini pia ni miongoni mwa viongozi ambao wanasimamia kitengo cha Smart Pastor. Na tutasikia yeye ni miongoni mwa wanaoandaa. Tutafahamu anakutana changamoto zipi, lakini pia huu ni mwaka wa pili. Mwaka jana na mwaka huu atakompea tujue kwamba kuna ufanisi. Karibu.
Asante sana. Naitwa Ibrahim Kisungwe. Mimi ni miongoni mwa waandaji wa Smart Pastor na Professional Gathering, na mimi ni mchungaji msaidizi hapa kanisani Kana, nikimsaidia mchungaji Hamuli pamoja na mke wake. Na ni kweli ni miongoni mwa watu ambao tuko karibu kwenye kuandaa matukio haya, na tulianza mwaka jana kama navyosema na mwaka huu, na kiukweli mwaka huu kuna maendeleo, kuna mabadiliko makubwa sana. Nikianza kusema kwamba kiidadi tumeongezeka. Mwaka jana tulikuwa karibu wachungaji 150 hapo, na mwaka huu tuna karibu wachungaji 300 ambao wametokea kutoka mkoa huu wa Dodoma. Na sio tu mkoa wa Dodoma, mwaka huu tumepata wachungaji kutoka mkoa jirani wa Manyara, tumepata wachungaji kutoka mkoa jirani wa Singida. Kwa hiyo tunaona tunakuwa, tunapanuka kwa miaka hii miwili, na nafikiri tunavyoendelea tunakuwa zaidi. Na kama ulivyosema, mazuri mengi pia huwa yana changamoto, na kadiri unavyokuwa changamoto pia zinaongezeka hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kweli tumekuwa na changamoto, na hasa changamoto yetu kubwa imekuwa namna ya kuwapata na kuwaleta wachungaji sahihi ambao ndio hasa wanahitaji mafunzo haya. Nani amwendee nani amlete mpaka hapa tulipo ili tumfundishe. Kwa hiyo nimeona kama imekuwa ni eneo lenye changamoto kiasi cha kutosha. Lakini mwaka jana tulikuwa na changamoto inayofanana na hiyo. Kama utagundua mwaka jana tulikuwa na watu wengine ambao sio wachungaji walikuwepo kwenye kundi letu. Lakini kwa kiasi kikubwa sana mwaka huu tumejitahidi kuandaa kiasi kwamba tumepunguza idadi ya watu ambao pengine sio walengwa. Watu wote wangependa kujifunza, lakini mafunzo haya tumeyalenga zaidi kwa ajili ya wachungaji. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli tumejitahidi kuwa na wachungaji zaidi.
Mchungaji amesema kwamba mwakani mtakuwa tena na semina kama hii. Lakini wako ambao wako mikoani ambao nao wangetamani kuwepo. Ziko gharama zozote zile ambazo kama pastor akishiriki anatakiwa achangie?
Mpaka sasa, hasa kwa wachungaji ambao wanakuja kutoka Dodoma, wenzetu tumekuwa tukishirikiana nao kuwasafirisha, kuwaleta na kuwalaza na kuwahudumia mpaka wanapoondoka. Na tunaanza kuona sasa tunakuwa na pengine tutakuwa na wachungaji kama wanavyosema kutoka mikoani na pengine hata nje ya nchi tunaweza tukapata wachungaji hao. Pengine bajeti yetu itaanza kuongezeka. Sisemi ndicho ambacho tunakielekea, lakini yaweza kuwa ikawa changamoto kidogo huko mbeleni. Lakini sisi tunamwamini Mungu kwamba katika changamoto hiyo bado Mungu anaweza akatutokea tukaendelea kuwahudumia wachungaji. Lakini pia tunawatia moyo wale ambao wanaweza. Sio lazima uletwe, ukisikia na unaweza kuja, na hii ni elimu muhimu kwako. Tutafurahi kama mtu anaweza akaja mtu wa namna hiyo. Na mwaka huu tumeona baadhi ya wachungaji, wako wachungaji wachache ambao kwa kweli hatujawagharamia chochote zaidi ya chakula wanachokula mchana, lakini nauli zao za kuja na kurudi wamejigharamia wao wenyewe, na hiyo tunawapongeza sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ulikuwepo mwaka jana. Leo pengine umeondoka na nini kwenye semina?
Semina hii ni tamu. Kila unapoingia ni kama vile unajifunza kitu kipya. Wakati huu tumejifunza sana kwa habari ya Nehemia. Nehemia anatufundisha namna ya kusikia maono.
Anatufundisha namna ya kuyatamia maono kabla hujaanza kuwaambia watu, lakini nimejifunza namna ya kuwashirikisha watu maono yako vizuri, ili muende pamoja, na namna hiyo ndio vinavyojenga umoja, na umoja unasaidia kuyafanya maono yaendelee. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunaona pamoja kwamba tunaendelea kutanuka, lakini Mchungaji Hamuli ameshirikisha sisi maono na sisi tunaendelea kuwashirikisha watu wengine, na kwa ukweli somo hili nafikiri litaendelea kutusaidia hata sisi wenyewe tunapokuwa maono haya yanapokuwa, kuendelea kupata watu zaidi na kutengeneza umoja mkubwa zaidi na kuwa na matokeo makubwa zaidi kwa taifa letu.
Asante sana.
Asante sana.